Kaka yangu Frank Mwaisumbe, kaka yangu Mpeli Mwaisumbe na dada yangu Tukuswiga pamoja na mama na shemeji yangu. Najua kwa sababu mimi nina muunganiko mmoja, ukiondoa Mpeli, mke wake pia baba yake ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na wazazi wangu mpaka dakika ya mwisho. Wakati baba yangu anafariki, mzee Mwasanjala alikuja kufika. Kwa hiyo kwa namna nyingine nimeunganika na familia hii. Poleni sana kwa msiba wa baba. Sisi kama kanisa, kama Wabaptist, mzee huyu anaendelea kuzungumza kwa sababu katupanda tayari, sisi ni mbegu, tunaendelea kufanya, tukifanya kwa ajili ya taifa, lakini tukifanya kwa ajili ya kanisa. Na kupitia mahubiri ya leo, mzee ameendelea kuzungumza na sisi kupitia ujumbe. Wengi tumemuona mtume Dastan Maboya, lakini alikuwa ni mzee akiendelea kuzungumza na sisi, kwa sababu haya yaliyozungumzwa leo hayamuhusu yeye, yanatuhusu sisi, na hayatuhusu katika ngazi ya familia tu, yatuhusu hata katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo tunapouliza urithi gani tumeuacha kwa watoto, usiangalie ile familia yako, angalia taifa vile vile, kwa sababu ndio sehemu aliyotukabidhi Mungu, tuilinde kama utume wake, kwa sababu Mungu alituachia urithi na urithi ni nchi. Na Yesu alituachia urithi ambao ni kanisa. Baba anaachia urithi ambao ni familia na vile vinavyomiliki. Lazima vyote viendelee kufanya kazi katika chaini hiyo, lakini tukielewa kwamba tunawajibika kwa Mungu kwa namna tunavyoishi binafsi na kwa namna tunavyohusiana na wengine. Kwa hiyo kupitia msiba huu tuendelee kujifunza. Na vile vile niseme, nimemsikia rafiki yangu Jerry Muro, wengi wamekuwa wakisema wakihisi labda mimi naongea sana au mimi ni mkali. Mimi sio mkali. Nina hofu sana ya Mungu. Sehemu ya kukemea nitakukemea kwa kukuheshimu nafasi yako bila kukuogopa. Sehemu ya kukushauri nitakushauri, kwa sababu najua utakufa na dhambi yako, lakini damu yako itadaiwa mikononi mwangu nisipokuambia ukweli. Kwa hiyo kupitia msiba wa mzee tutambue tuna wajibu mkubwa. Asante sana.